Ukinywa pombe fulani utakuwa imara kama mnyama fulani. Yet mtu akishalewa hana uimara wowote, anayumba yumba ovyo. Unaona ujinga. Au mara unaonyeshwa ukilewa utakuwa mchezaji mzuri sana. Tangu lini mchezaji kabla hajaingia uwanjani akalewa? Si ataona mipira miwili miwili? Kwa hivyo utaona hapa tunahadaiwa. Kwa hivyo hapa sisi tunazungumzia Kiislamu na tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa wahi, Waarabu katika zama za jahilia walikuwa wakinywa. Na dalili iko wapi? Abubakar radhiallahu anhu anasema, ama imethubutu kuwa yeye hakukaribia ulevi kabisa na maasi mengine watu waliokuwa wakifanya kabla ya kuingia katika Uislamu. Hakufanya kwa sababu ya nini? Akili ya kibinadamu ilikataa yale aliyoyaona kama matunda ya ulevi. Anaulizwa, kwa nini wewe ulipokuwa ukienda katika mkusanyiko wa jamaa zako, walipokuwa wanastarehe kwa ulevi, wewe hukujiingiza katika ulevi huo? Anasema, niliona yale wanaoyafanya baada ya kulewa yakanichukiza. Akili ya mwanadamu, mwanadamu aliye na akili akiangalia athari ya ulevi, akili inakataa. Anasema aliwaona baadhi ya watu wakila uchafu wao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mambo kama haya. Mtu mwenye kushikashika uchafu wake unaotoka ndani ya mwili wake, huyo ana akili kweli? Atakuwa ni mwenda wazimu. Anasema akaona mtu ambaye alimfuata dada yake na kama kutaka kumfanya mkewe, au mwingine anamfuata mamake mzazi anataka kumfanya kama mkewe. Je, huyo ana akili? Kwa hivyo akasema mimi nilijiepusha na hilo kiakili. Kwa hivyo ukiangalia historia ya mwanadamu, awe ni mtu ambaye hana dini au ana dini lakini akili zake ziko salama, hakuna mtu atasema kuna uzuri katika ulevi. Anajua kuna wengine wanasema kuna kule kujipumbaza. Tutakuja kuangalia baadaye baadhi ya sababu ama vijisababu ambavyo shetani amewatengezea watu.
Hapo hapo Ustadh, naogopa sana kukata kwa sababu kuna kitu ambacho nimenotice katika karne ya sasa inafanywa, watu hawataki kublame pombe.
Naam. Naam. Naam.
Imetokea kuna jamaa alikuwa na gari alikuwa mlevi, akaonekana ameyumbayumba, ameenda kando ya barabara, wakasema msilaumu ulevi, laumu tabia yake.
Naam. Okay. Na hii tabia imesababishwa na nini? Huko kuyumbayumba kumesababishwa na nini?
Sasa hiyo watu hawataki kulaumu basi.
Sasa ndio hivyo, watu hawataki kuangalia sababu ya huko.
Mhm.
Sababu ya mtu kuyumbayumba barabarani, tuangalie ni nini? Kawaida kabla hajatumia hicho kitu, je, huwa anayumbayumba? Kwa hivyo ni kipi kilichosababisha kuyumbayumba kwake? Ni hicho alichokitumia. Ni kwa mfano, mtu anaweza kusema usilaumu malaria, laumu yule ambaye amepatwa na malaria kwa kutapika na kukataa kula chakula. Itakuwa si mambo ya kimantiki, haingii akilini kabisa. Utalaumu kile kilichosababisha yeye kuwa na tabia kama hizo. Unaona? Kwa hivyo huwezi kusema usilaumu pombe, laumu tabia za huyu mtu. Swali ni hizo tabia zimesababishwa na kitu gani? Zimesababishwa na ulevi. Kwa hivyo hiki ambacho kinasababisha tabia ya mtu kuwa mbaya ni kibaya. Kwa hivyo hapo turudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nasema hivi, Abubakar,
Mhm.
aliyekitengeza kitu ndiye mjuzi wa hicho kitu kuliko mwenye kukitumia.
Kweli.
Chukua manufacturer wa hiyo simu yako, Samsung.
Mhm. Mhm.
Okay, wewe na manufacturer wa Samsung, nani anaijua Samsung zaidi?
Mwenye kutengeza.
Bila shaka yeye ndiye aliyetengeza. Kwa sababu ya nini? Yeye anaijua kabla haijawa Samsung ilikuwa ni nini, imeunganishwa ni vipi mpaka ikawa Samsung. Wewe hujui, wewe umenunua tu dukani. Kwa hivyo atakwambia ukiwa na tatizo na hii Samsung yako, rudi kwenye kijitabu kinaitwa Users Manual, ama sivyo? Users Manual itakuelekeza. Siku hizi naona hata Users Manual is in soft form. Ndani ya simu yenyewe tu utakwenda utaangalia Samsung kadha ikiwa na tatizo fulani. Nani mwenye kuandika hayo maagizo katika hiyo Users Manual?
Huyo huyo mwenye kutengeza.
Manufacturer. Kwa nini? Yeye ndiye mjuzi zaidi. Walillahi almathalul a'la. Na Mwenyezi Mungu ndio akupigiwa mfano mkubwa zaidi. Mimi na wewe tunajijua zaidi ama Mwenyezi Mungu ndiye anatujua zaidi? Kwa sababu yeye ndiye ametuumba sisi.
Mwenyezi Mungu.
Yeye ndiye ametuumba tangu tukiwa katika matumbo ya mama zetu, kabla hatujazaliwa ametujua, na anajua ni kipi kizuri kwetu sisi na ni kipi kibaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye ameumba huu ulimwengu, na Mwenyezi Mungu ndiye ameumba vyote vilivyoko ndani ya ulimwengu.
Na akatuambia, angalia, ni kama mtoto unamwambia hapa ni pabaya na hapa ni pazuri, na wewe ni babake, wewe ndio unajua zaidi kipi kibaya kipi kizuri. Unaona? Kisha mtoto anaamua, hapana, mimi nitaamua ni kipi kibaya ni kipi kizuri. Itakuwa ni mtoto mkaidi na atapatikana na madhara. Kwa sababu ya nini? Wewe ni mjuzi kumliko. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu ndio akupigia mfano mkubwa. Mwenyezi Mungu ametuumba, akaumba vyote vilivyoko ndani ya ulimwengu, kisha akatuambia wa ahalla Allahu lakum at-tayyibat wa harrama alaykum al-khaba'ith. Yeye aliyeumba vitu hivi vyote akakwambia nimewahalalishia vilivyo vizuri na nimewaharamishia ambavyo ni vibaya. Nani mwenye kusema hivyo? Mwenye kuvitengeneza hivyo, mwenye kuviumba hivyo. Sasa hapa kuna shekh mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Abdul Hamid Kishk, Allah yarhamhu. Alikuwa ni kipofu, alifariki na alifariki katika sujud. Alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu siku zote, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, naomba uchukue roho yangu nikiwa msikitini na swali. Na Mwenyezi Mungu alimpa hiyo husnul khatima. Tunaomba Mwenyezi Mungu sote atupe husnul khatima. Alikuwa akisema, anasema khifna al-ibad walam nakhaf min rabbil ibad, tunamuogopa wanadamu kuliko tunavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar, labda mtu akikwambia hivyo utasema la, tunamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini wajua kumuogopa Mwenyezi Mungu na kumtii si maneno ya mdomo, ni vitendo. Abubakar, leo hii ukiwa na ahadi na ofisi ya chief, umeambiwa njoo katika ofisi yangu kesho saa 1 asubuhi, hebu niambie utafika hapo saa ngapi?
Fike 6:50 before saa 1.
Very good. Kwa nini? Una ahadi na chief, unatakiwa ofisini saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Utajaribu kufika mapema kidogo, usichelewe. Na usiku ukilala utaambia mke wako, nimeweka alarm iniamshe mapema, lakini weka na yako pia unikumbushe, naweza kuchelewa. Akikuuliza ni nini? Nina ahadi na chief. Kwa nini hutaki kuhalifu wakati uliowekewa na chief? Wangapi wetu tunapuuza wakati wa swala? Yet Mwenyezi Mungu amesema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Hii swala imewekwa ni faradhi na ina wakati wake, lakini wangapi tunapuuza? Haya, nchi ikitoa kanuni fulani, kwa mfano hivi sasa barabarani unapokuja na pikipiki yako ama gari lako, una keep right ama left?
Left.
Na ukiamua mimi kuanzia leo nataka kufuata sunna, nitakaa upande wa kulia. Usijawahi kusikia mtu tambi mwendo wazimu huyu. Sheria ya traffic imesema keep left, lazima tuifuate, ama sivyo? Na ukienda kulia ukikeep right utashikwa. Au mimi niamue mimi natoka Kajiado nitaendesha gari katikati ya barabara, ndio kanuni yangu. Huwezi. Kwa sababu ya nini? Kumewekwa sheria. Sasa ndio Sheikh Abdul Hamid Kishk anasema tunawatii wanadamu kuliko tunavyomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta kwa sababu sheria zilizowekwa na wanadamu tunazitii zaidi kuliko mtu ana appointment na daktari au ana flight, ataamka mapema, atajitayarisha, wasiwasi, hakuna usingizi. Kwa sababu ya nini? Nina ahadi na mtu fulani. Kwa nini tusiwe pia na ahadi na Mwenyezi Mungu hivyo hivyo? Tujue ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko ahadi ambayo tunaopeana sisi wanadamu kwa wanadamu. Kwa hivyo turudi katika hivi, tuseme kizuri ni kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuambia ni kizuri, na kibaya ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema ni kibaya. Na tunajua kwa ilikuja ikaharamishwa ulevi kwa marhala. Marhala ya kwanza manufaa, kuna manufaa ndani yake kibinadamu, lakini madhara yake ni makubwa zaidi. Marhala ya pili ikaja tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hii itatoa akili zenu, mtaingia kwenye swala na hamtajua mnasema kitu gani. Na swala hii inatakiwa mtu awe anafahamu anafanya kitu gani. Utaswali rakaa 10 badala ya 4, ama utaswali kivyako vile unavyotaka, utapeleka sujudu kabla ya rukuu. Kwa sababu ya nini? Akili hakuna. Kaambio usikaribie swala wa antum sukara. Kisha ikaja ya mwisho ikapiga muhuri hapa. Wallahi, mtu yeyote mwenye kukhalifu hii ni kama anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimesikia lakini siachi. Kwa sababu aya imekuja wazi wazi kabisa, imesema jiepusheni, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan. Kwanza inatishia hapo uchafu Katika kazi ya shetani, achana nayo. Lakini si tunasema tuko huko huko, utadu. Ni kama tunamwambia Mwenyezi Mungu utadu, ndio lugha ya Gen Z siku hizi ama vijana, utafanya nini? Okay. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia ni kutuonyesha hiki kitu ni kibaya. Anasema innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum al-adawata wal-baghdha'u fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati